Naam, hali gani mfuatiliaji wetu wa Fety Media, matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Tuendelee kuwa pamoja ili tuendelee kupeana habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Cha msingi ni wewe kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa miongoni mwa watu ambao mtakuwa mnapata habari zetu kwa haraka kabisa katika channel yako ya Fety Media. Bana, leo kuna kubwa, kuna zito ambao tumekuletea kupitia na kupenda wa Fety Media. Cha msingi ni wewe kuambatana nasi kuanzia saa hii hapa mpaka tutapokuwa tuna sign out. Make sure una connect na marafiki zako wapate kujoin na sisi ili mambo yapate kuwa barabara kabisa kupitia channel yako pendwa ya Fety Media. Haijalishi uko wapi, uko Tanzania, nje ya Tanzania or wherever. So make sure you gonna be with us. Tupe muda wako, tupe masikio yako, tupe mdomo wako, tupe time yako kwako wewe, tupate kuwa sambamba kabisa pamoja pasi kuchokana. Na nikukumbushe tu Fety Media tuna dina habari kadha wa kadha wa tofauti tofauti. Habari michezo unapata hapa, entertainment unapata hapa, mikasa pia unapata hapa. Hakuna kitu ambacho unakikosa hapa Fety Media. Na leo kama unavyojua ni siku fulani amazing for somebody who loves wanaopendana wao. Kwa leo ilikuwa ni siku special na maalum kwa watu ambao wanapendana. Si upendo tu wa mpenzi, lakini pia upendo pia wa family. Kama uko na family unaipenda, ndugu zako, anybody ambaye unamu appreciate, basi leo ilikuwa ni siku special kabisa ya kushow love kama unampenda, kwa zawadi, kwa chochote kile, kwa maneno mazuri, maneno matamu, basi inakuwa inachombeza chombeza so lazima na upendo katika mwezi huu hapa. So ni vitu ambavyo viko hot sana ukiangalia na kuangalia Tanzania sisi kwenye siku kama hizi tunakuwa tuna pay attention sana kuangalia huko nani kafanya nini na nini kimefanywa na nani. Kama unavyojua bana, wasanii wanakuwa na mambo mengi mengi sana katika miezi hii hapa wanapenda nao, lakini tumeona kwa mwezi huu imekuwa ni tofauti kidogo. Tumeona kama watu wamepata kuiacha siku ipite, japokuwa haijaisha, maybe watatu surprise wengine usiku wa manane na nini, so let's wait for that. Lakini kubwa ambalo nimekusogezea leo ni lile la bibie mtoto wa P-Funk Majani, namzungumzia Paula wa Kajala maarufu hivyo, lakini vile vile na baba yake P-Funk Majani, baada ya kushangaza wengi kutokana na situation ambayo wamepata kuonana. So ni kitu amazing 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 kinoma noma. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuseme kiufupi imezidi kuwa moto, imezidi kuwa very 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 yani limekuwa likitikisa kwa sasa, kwa sababu wawili hao tumepata kuwaona katika hali fulani ambayo ni very very difficult, yani ni ngumu kinoma noma, kwa sababu tujawahi kumuona Paula akiwa and have a fun with her father na nini, lakini tumeona every time yuko na mama yake. Yote yote ni kutokana na malezi ambayo amekulia, ni malezi ya upande wa mama, baada ya wazazi hao wawili kuachana, so akapata opportunity ya kwenda kuishi na mama, na mpaka sasa yuko na miaka yake 20 na, lakini still yuko na mama yake kutokana tu na mazoea aliyokuwa mazoea mama yake. Kama unavyojua kisheria bwana, mtoto akishafika miaka kadhaa, kwa sasa hivi miaka 18, kipindi kilikuwa miaka 9, so nao miaka 10 mpaka 18 mtoto anaruhusiwa kwenda kwa baba, lakini tumeona ni tofauti mpaka sasa yuko na mama yake. Sijui ni nini, lakini yote yote tutapata kujua kiundani kuhusiana na habari hii hapa. Niko na ndugu yangu hapa humu ndani leo, tunahakikisha utaenjoy, utafurahia yote yale ambayo tume prepare for you. Bana bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Swafi safi. Unaizungumzia kwanza siku hii maalum, siku special, siku ya wapenda nao mwezi huu, hewa makopa kopa.
Ni siku ambayo inaonyesha love ya kutosha, upendo kwa wale watu ambao wanapendana. Ni siku nzuri. Ni siku kama siku zingine, ijapokuwa ni siku ambayo imeandaliwa siku special. Sijajua kiserikali au kivipi, ila ni siku special. Yeah.
Lakini kwa wenzetu tumeona wame move on au wanasema wameendelea mbele zaidi. Naweza nikasema yani ni vitu ambavyo kwa upande wao inakuwa na take mwezi mzima, kwa sababu ni mwezi unakuwa maalum wa makopa kopa. Kwa maana mwezi wa pili ni mwezi wa kuonyeshana mapenzi. Unadhani kwa nini Tanzania sisi tumefocus katika tarehe yenyewe kuliko yani kuliko nani mwezi mzima?
Nisema si ni utamaduni. Watu washazoea hivyo, ushaona. Tofauti na huko. Huko unakuta swala moja watu wanalikomalia, unakuta mwezi mzima au mwaka mzima, yani swala moja hilo.
Ila sisi huku kibongo bongo tulishazoea tarehe husika ndio tarehe ambayo, ndio maana naona hata ile Christmas tarehe 25 tarehe 25, lakini inatakiwa mtu aanze kuiandaa kuanzia tarehe 20 mwisho tarehe 30, zile siku za katikati, maana ipo katikati.
Tunamaliza kila kitu. Yaani tunaona ni msimu ambao wenzetu ule mwezi wa 12 wote holi season, season ile ya holiday. Kwa hiyo inakuwa inachukuliwa kuanzia tarehe ya kwanza ya mwezi wa 12 mpaka siku ya mwisho wa mwezi, ndio ule msimu wa Christmas unakuwa unaisha. Lakini ikumbuke kwamba ni msimu wa Christmas na unakuwa unakuja connect na mwezi wa kwanza. But apart from that, tumeona mtu na baba yake ambao tulikuwa hatujaizoea wakiwa katika situation hii hapa ya kupeana gift, as you know this day special, watu wanaonyeshana mapenzi, upendo kwa kutumiana zawadi, ujumbe mzuri, yani mambo kadha wa kadha ya kiupendo. So tumeona ndugu yetu P-Funk Majani amekuwa miongoni mwa mtu ambaye ameenda kushow love kwa mwanae, na tumeona Paula Kajala amefurahia kinoma noma. Unadhani ni nini ambacho anajitahidi P-Funk Majani kukitengeneza? Either ni good relationship between yeye na mwanae, au pengine kwa sababu tu ni siku maalum akaona sio mbaya, let me celebrate with my girl, ni celebrate my baby girl, apate kuwa happy naye ajivunie kwamba okay, yuko na baba ambaye anamjali.
Yeah, ndio inavyotakiwa kwa mzazi, kwa sababu ukisha kuwa na mtoto, hata kama kuna kitu fulani hivi kiliwagombanisha, yani ukisha kuwa mzazi itabidi ufanye maamuzi ya kiutu uzima, so uanze kuzila, maana mtoto azilwi aise. Ushaona? Ya, ni kitu kizuri alichokifanya, japokuwa kuna kipindi fulani hivyo kwa anaonyesha kama ana ugomvi gomvi si nini, unajua zile wapo tofauti, lakini kitu alichokifanya ndio maana nasema utu uzima dawa. Yeye ni mtu mzima.
Na miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa kimewafanya watu hao wakae mbalimbali kidogo ni kuhusiana na P-Funk, anamuona kama Kajala hatake care, yani hatake like a mom, unajua yani amchukulii mwanae kama ni mwanae, anamchukulia like a friend. That's why naona P-Funk anaona kama ni malezi fulani ambayo si mazuri kwa mtoto, especially mtoto wa kike na miaka hii ambayo tuliokuwa nayo. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo ambalo linasemekana huko?
Saizi tofauti na zamani, ujue wazazi sasa hivi tunaishi nao kishikaji, yaani mtu kama rafiki yako. Hicho ni kitu ambacho kama yeye kilimfanya akasirike, sio kitu kizuri, na ndio maana anaona amerudisha moyo wake nyuma baada ya kuona kama hapa kweli mimi niteleza, ushaona. Hiyo ni kawaida, kwa sababu mtoto inatakiwa kwanza uwe rafiki yake. Yeah, usimfanye mtoto akuogope. Hiyo inakuwa yani niseme nini, yani I make sense yani. Yeah.
So unadhani uwazi na ushikaji wa Kajala na mwanae ni source ya wao wawili kuwa wako wazi kushare kila kitu, kwamba okay mama, I just want to be a pregnant, nataka labda nifate mimba, nataka nizae, basi mama mtu anamshauri bwana, kwa sasa hivi bado mapema, kwa sasa hivi na vile, au ndo unaona kama heshima inazidi kupotea kati ya wawili, kuheshimiana kama mwana na mama?
Heshima ipo, ndio maana anamuita mama mama yake, ushaona. Ingekuwa heshima hamna, angekuwa anamuita oya, unajua zi.
Kuna sometimes nasikia anamuita dada Pau.
Ndio maana wanaishi kama mashikaji, yani kama watu ambao ni marafiki. Yani hawaishi kile, yani unajua ile ukikutana tu na mzee shikamoo. Yani hata mwenyewe kwa sasa hivi.
Okay, ndugu yangu, kwa upande wako wewe, tuchukulie wewe kama wewe, maisha ambayo unaishi na wazazi wako yakoje? It just look like maisha ambayo yuko anayoishi dada yetu huyu Paula with mami, au iko very different kutokana maybe na lifestyle ambayo tumekuwa nayo.
Sasa mimi wazazi wangu ni watu ambao wameenda age tofauti na mama yake. Yeye mama yake mwenyewe sijui anaweza kaa kwa mamangu, labda anaweza kaa ni dada yake. Imagine au shangazi yake. Sasa wewe utaishi naye vipi? Ndio maana nakwambia tofauti ya wazazi wa saizi na zamani, alafu ukizingatia yule pale star maisha ambayo
Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinabeba na kuwafanya hao waonekane wadogo ni zile maisha ambayo wanaishi na the way wanavyoonekana, wanaonekana kama bado still wako age haijaenda, lakini tunaona kama ndugu yetu Queen Darleen moja kwa moja anakuambia na miaka 40. Miaka 40 ni midogo. Kama Queen Darleen na miaka 40, Kajala atakuwa na miaka mingapi?
Ni mingi, inaweza kaa 45 arobaini na ngapi. Alafu sometimes mtu usimwangalie kwa sura. Sasa kumwangalia kwa sura alafu ukajua ni mdogo huyu mkubwa, kumbe sio hivyo. Yeah.
Okay, anyway nikushukuru sana. Hopefully kwa wafuatiliaji wapendwa kabisa wa Fety Media mmepata chochote kitu kuhusiana na habari kubwa ambayo tumekuleteni kwa siku ya leo. Next.